Viongozi wa wizara walielekeza ofisi zote za ardhi za mikoa kuweka utaratibu wa kuwa na vituo jumuishi kwa ajili ya utoaji wa huduma hii ya hatimiliki. Na lengo la utekelezaji wa programu hii ni kuhakikisha tunasogeza huduma kwa wananchi na wananchi wanapata huduma hii kwa haraka. Hivyo ofisi ya ardhi mkoa wa Mwanza leo tumeanza rasmi utekelezaji wa zoezi hili. Kama mnavyoona tuna wananchi hapa wengi sana na tumeshaanza kuzikamilisha hati hizo zinazotolewa kwa pamoja kwa siku moja, na utaratibu huu tumeratibu utakuwa unafanyika kila Ijumaa ya wiki. Kila Ijumaa ya wiki tutakuwa na utaratibu huu wa kuweka kituo jumuishi ambapo watendaji wa sekta ya ardhi kuanzia ngazi ya halmashauri watakuwepo hapa pamoja na ofisi ya kamishna wa ardhi na ofisi ya msajili wa hati. Kwa hiyo lengo kubwa la kukutana leo ni kutoa taarifa hii rasmi kwa umma kwamba tumeanza rasmi ofisi ya ardhi mkoa wa Mwanza kutekeleza maelekezo ya viongozi wa Wizara ya Ardhi ya kuweka vituo jumuishi vya utoaji wa huduma hii ya utoaji wa hatimiliki.
Mkurugenzi wa Ilemela alitoa tangazo la uuzaji wa viwanja, na katika tangazo hilo tukasema tarehe 9 mwezi wa 9 ambao ni leo, tutakuwa na ofisi zote za ardhi hapa, kwa maana ofisi ya mkurugenzi manispaa Ilemela, sekta ya ardhi tutakuwepo, kamishna wa ardhi yupo, msajili wa hati yupo. Kwa maana hiyo, kwa wananchi ambao wameleta maombi yao, tumepokea maombi ya wananchi 2700. Tumeshawafanyia location kama ambavyo wameomba, kama ambavyo mnaona kwenye meza zetu pale, mwananchi anaelekezwa kiwanja ambacho amechagua, anachukua invoice, analipa, anachukua invoice leo, analipa. Akishalipa, kwa yule ambaye amekamilisha gharama zote, tunamwandalia hati hapa hapa leo leo. Afisa mteule wa manispaa Ilemela yuko pale, atasaini hiyo hati. Baada ya hapo itasogea kwenye dawati la kamishna wa ardhi ambaye yuko hapa. Ikishatoka kwenye dawati la kamishna wa ardhi itaenda kwenye dawati la msajili wa hati na mwananchi atapatiwa hati yake leo leo. Kwa huu ni utaratibu wa kituo jumuishi kwamba mwananchi ananunua kiwanja leo, anaenda kuonyeshwa leo magari yale pale matatu ambayo anaweza kuchukua watu 40 kwa mara moja. Akiridhika nacho anakuja analipia leo, benki iko pale. Afisa mteule yuko pale anatoa hati, kamishna yuko hapa anatoa hati, msajili yuko hapa anasajili hati yake. Kwa hiyo kazi zote hizo zinafanyika ndani ya siku moja.
Ninachoweza kusema tu, huu utaratibu wa serikali kuanzisha hivi vituo jumuishi vya kutoa hati ni utaratibu mzuri sana. Ni mzuri kwa sababu utaondoa kwa kiasi kikubwa sana usumbufu wa kufuatilia fuatilia sana kwenye ofisi za halmashauri, kufuatilia masuala ya hati. Utaondoa usumbufu, utaondoa gharama, utapunguza gharama za kufuatilia fuatilia. Lakini cha kuomba sasa kwa serikali ni kwamba ili zoezi liwe endelevu kama wao walivyoahidi. Watendaji wetu wa mkoa wa Mwanza kutoka ofisi za ardhi kwamba wameelekezwa au wamejiwekea utaratibu kila Ijumaa ya wiki kutoa hizi hati kwenye vituo jumuishi, na wao kwa maneno yao wanasema lengo lao ni kutoa hati 350 hadi 450. Ninaomba tu huu utaratibu uwe ni endelevu, usifikie hatua ukakoma au wakalegeza. Utakuwa umewasaidia sana wananchi na hasa mwananchi wa chini wa kawaida.